Mtazamaji wa UhondoTV, kuelekea mchezo wa ligi kuu NBC Premier League ambao utakuwa unakutanisha mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans ambao watakuwa wanakaribisha Singida Black Stars, mchezo ambao utapigwa tarehe 17 mwezi wa pili 2025 katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Sasa kupitia kwa mwakilishi wa wachezaji Israel Patrick Mwenda katika upande wa klabu ya Yanga amekuwa na machache ambayo ameyazungumza kuelekea kwenye huo mchezo wa ligi kuu. Tunafahamu kwamba Singida Black Stars ni moja kati ya timu ambayo Israel Patrick Mwenda alitokea huko kabla hajajiunga na timu ya wananchi ambayo ni Yanga. Yapi ambayo ameyazungumza Israel Patrick Mwenda ambaye ni mchezaji wa Yanga? Haya hapa ambayo ameyazungumza.
Kinachohitajika yeye kama mwalimu ashatuandaa namna ya kucheza hizo mechi. Maana ukisikia mwanzo alisema kwamba baada ya mechi ya kesho nadhani kuna gap la wiki nzima ataandaa timu. Akapata muda mzuri wa kuandaa timu, lakini mwanzo alisema mabadiliko sio mengi kwa sababu winning timu iliyoanza na distance ya mechi ya kesho ni siku chache. Kwa hiyo nadhani ana plani yake atatupa na tutaweza kuingia katika huo mchezo na tutafanya vizuri kama jinsi anavyohitaji na kama jinsi ambavyo sisi kama wachezaji tunahitaji. Kama ulivyosikia mwanzo mwalimu kaelezea kwamba
Yes, hicho ndicho alichokizungumza beki wa timu ya Yanga Israel Patrick Mwenda, kwa sababu ukiwa unazungumzia miongoni mwa fullback ambao wana uwezo mkubwa lakini of experience au uzoefu mkubwa, lazima umzungumzie mchezaji wa Yanga ambaye ni beki wa kulia Israel Patrick Mwenda, beki ambaye alishawahi kupita klabu ya Simba Sports, lakini KMC na Singida Black Stars, na sasa hivi yupo ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambao kesho siku kubwa kabisa Jumatatu watakuwa dimbani kuweza kukaribisha klabu yake ya zamani ambaye ni Singida Black Stars. Lakini ukianza kufuatilia mambo ambayo ameyazungumza kwa kiasi kubwa, naweza nikasema kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vinazungumza wachezaji wengi, kwa sababu wachezaji kama hawa wanakuwa na pressure maybe kwenye game husika kwa kiasi kikubwa, lakini anajua namna gani ambavyo anaweza akazungumza kulingana na mchezo husika, kwa sababu ukijaribu kuangalia Singida Black Stars ni moja kati ya timu ambayo imeonekana kuwa dominant kwa kiasi kubwa, kwa sababu kwenye msimamo wa ligi wana pointi 37, wanashika nafasi ya tatu, nafasi ya nne, sio kitu cha kawaida kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo bado unaona kwamba ni mchezaji ambaye yupo kwenye fomu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Singida Black Star kuna samu ambavyo anaifahamu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ametokea Singida Black Stars kabla ya kujiunga na mabingwa wa kihistoria ambao ni Yanga. Kwa hiyo kuna experience au uzoefu ambao atakuwa nao au ambao amesha ugeni kipindi yupo Singida Black Stars. Kwa hiyo kwa zile techniques au mbinu za kimpira ambazo tunazungumza, kuna vitu ambavyo anaweza akasaidia Dar es Salaam Young Africans kuelekea kwenye huo mchezo. Mtazamaji wa UhondoTV, kikubwa ambacho nakushauri endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatia taarifa zote za kimichezo. Mimi naitwa Aidan Jeremiah.